Kwa hiyo niseme tu hiki ni kikao chetu cha kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi kuu na FDL na SDL. Na kikao chetu tulikaa tarehe 20 na tumepitia matukio mbalimbali ya ligi na kufanya maamuzi yafuatayo. Mechi namba 17 ambayo ilichezwa Iringa kati ya Mbeya City na Yanga. Wachezaji wa Mbeya City Kelvin na Majaliwa Shaban na wa Yanga Mrisho Ngasa, Ramadhani Kabwili na Cleophas Hospital, kila mmoja amefungiwa michezo mitatu na faini ya kiasi cha shilingi 500,000 na kwa kosa la kugoma kuingia vyumbani katika mechi hiyo iliyochezwa tarehe 24 kwenye uwanja wa Sokoine kama nilivyosema. Adhabu dhidi yao imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 38(9) ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa wachezaji. Nadhani walioona kwenye TV waliwashuhudia wachezaji hawa wakitegeana kutoka kiwanjani kwenda kwenye vyumba. Hili ni swala lilishajitokeza na tuliwapiga faini wachezaji na kuwafungia. Lakini sijui kwa nini wachezaji bado wanaendelea kufanya haya, na nisikitike kwa klabu zao kwamba mpaka sasa hivi wanawaacha wanaendelea kufanya vitu ambavyo vinawagharimu. Kwa hiyo hili hatuna simile nalo, tumewapiga faini kama nilivyosema. Vile vile suala la waamuzi katika mechi hiyo limepelekwa kwenye kamati maalum kwa uchunguzi na ripoti itatolewa kikao kijacho kamati itakapokaa. Kuna vitu vingi vilivyojitokeza ambavyo vingine havikuripotiwa. Kwa hiyo tunataka kuviangalia hivi vyote na uwezo wa refarii katika kuchezesha mchezo huo, alafu baadaye tutaleta taarifa hii kamili. Mechi namba 22, Tanzania Prisons na Yanga. Pia mchezo huu umechezwa Iringa ambapo Yanga walitokea washindi kwa goli moja. Klabu ya Tanzania Prisons na Yanga zimepigwa faini ya shilingi 500,000 kila mmoja kwa kosa la kutowakilisha vikosi vya timu zao kwenye kikao cha maandalizi ya mchezo katika mechi hiyo iliyochezwa Desemba 29. Adhabu dhidi ya timu hizo imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 14(3) ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Wakati mnapokuweko kwenye pre-match meeting ndio wakati ambapo mnatakiwa kutoa vikosi vyenu. Hizi ni kanuni ambazo vilabu vyote wanajua, na unapotenda hili ni kosa na utaadhibiwa kutokana na kanuni zinavyosema. Haya yanajirudia, na nia ya kutoa vikosi hatuelewi ni kitu gani, kwa sababu saa nyingine pia unaweza ukapewa listi ya wachezaji ambao watacheza, lakini baada wakati wa mchezo unakuta listi ni tofauti kabisa. Nadhani klabu zina maana yao kufanya hivyo, ambayo sisi kusema kweli hatuikubali. Mechi namba 89 ambayo ni Azam Football Club versus Yanga. Kocha wa klabu ya Yanga amepewa onyo kwa kufanya vitendo na kutoa matamshi yasiyofaa. Na kwa hili pia tunaiomba klabu ya Yanga, tunaiagiza klabu ya Yanga waweze kutoa tamko juu ya maneno yake aliyoyatoa, ambao ni maneno makali sana, maneno ya ubaguzi. Na nyie yote ni mashahidi kwamba nchi yetu haitateni vitu vya ubaguzi. Na hili analolileta ni jambo jipya kwetu sisi ambalo sisi hatukuliona kama ni la ubaguzi. Anachokizungumza kusema kweli ni tofauti, kwa sababu haingii akilini kwamba mtu unapewa red card, yellow card au red card pale pale na unaanza kumpa mkono. Tunaitafsiri kwa maana nyingine sana hiyo. Kwa hiyo maneno yake aliyoyasema kwamba amebaguliwa kwa sababu yeye ni mweupe, kusema kweli hayana mantiki kabisa katika soka letu. Kwa hiyo tumempa onyo kali na kwamba akirudia nadhani hatua zaidi zitachukuliwa. Lakini tunaomba Yanga nao watoe tamko kuhusu hili, kwa sababu ni kitu ambacho kimegusa taifa letu kuwekwa katika ramani ya watu ambao ni wabaguzi wakati sisi sio wabaguzi. Kwa hiyo hili nadhani ndugu waandishi mtakuwa sambamba na sisi katika maamuzi haya. Mechi namba 130, Simba Sports Club Versus Yanga, mchezo uliotoka kwa draw ya 2-2. Klabu ya Yanga imetozwa faini ya shilingi 500,000 kutokana na washabiki wa timu yake kurusha chupa za maji kuelekea uwanjani, na pia wakati wa mapumziko washabiki hao waliwarushia chupa za maji waamuzi wakati wanaelekea vyumbani katika mechi iliyofanyika Januari 4 mwaka 2020 katika uwanja wa Taifa. Adhabu hiyo ni kwa mujibu wa kanuni namba 43(1) ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa klabu. Vile vile katika mchezo huo klabu ya Yanga imepigwa faini ya shilingi 200,000 kwa kuto kutumia chumba rasmi kilichoandaliwa na kubadilishia nguo. Adhabu hiyo ni kwa mujibu wa kanuni 1449 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Hivi vitu vinajirudia, lakini tumeona kwamba tutoe faini ndogo ili iweze kuwafumbua macho na masikio klabu, viongozi wa Yanga kuhakikisha kwamba yale yanayokubaliwa katika pre-match meeting yaendane vile vile na wakati wa mchezo. Kwa hiyo haikubaliki kwamba mnakubaliana wewe utaingia chumba hiki na hivi vyumba wamepewa funguo zao, wamelinda wenyewe kwa muda wote huo, karibu siku tatu nzima kabla wameweza kulinda hivyo vyumba. Kwa hiyo hatuelewi kwa nini mwisho wa siku wanaamua kuingia kwenye vyumba vingine. Kwa hiyo hili ni shida na tumelichukulia maamuzi haya. Lakini vile vile kuna matukio ambayo hayakuripotiwa na referee wala match commission ambayo yameleta ukakasi katika mchezo huu. Haya tunayapeleka pia kwenye kamati maalum ambayo itaangalia footage ya video zile na kuweza kutupa taarifa katika kikao chetu kijacho. Kwa hiyo hili naomba wadau walioguswa, kumekuwa na maneno mengi, basi wawe na subra. Kwenye kikao kingine tutatoa maamuzi yanayohusiana na hili. Mechi namba 163 Coastal Union versus Biashara. Mechi iliisha kwa 1-1. Mjumbe wa kamati ya utendaji wa klabu ya Coastal Union Bwana Salum Perembo amepelekwa kamati ya nidhamu ya shirikisho la mpira wa miguu kwa kosa la kutaka kuingia uwanjani kwa lengo la kuwashambulia waamuzi huku akitoa maneno makali katika mechi iliyofanyika Januari 11 pale Mkwakwani, Tanga. Kwa kweli viongozi wetu wanapaswa wajifunze. Hata najua mpira unaleta ghadhabu na hasira, lakini wewe ukiwa kama kiongozi usibehave kama wapenzi. Kwa hiyo kiongozi unatakiwa uyavumilie hayo, kwa sababu unajua wapi utapeleka malalamiko yako. Kwa hiyo katika hili basi, kamati ya nidhamu nadhani itaweza kulitolea maamuzi. Tumemaliza Premier, tunaenda kwenye ligi daraja la kwanza. Mechi namba 71A ya kundi A, Friends Rangers na Njombe Mji. Timu ya Njombe Mji imepoteza mchezo dhidi ya Friends Rangers baada ya kuwa na wachezaji pungufu 7 katika mechi iliyofanyika Januari 19 katika uwanja wa Karume jijini Dar es Salaam. Hivyo timu pinzani imepewa ushindi wa pointi 3 na magoli 3. Adhabu hiyo ni kwa mujibu wa kanuni namba 1437 za ligi daraja la kwanza kuhusu taratibu za mchezo. Ndugu zetu wa Njombe walikuja hapa wakiwa na wachezaji kamilifu, lakini ikaonekana kwamba wachezaji ambao wangependa wacheze walikuwa ni wachezaji ambao hawaqualify kwa sasa hivi kwa sababu hawajajadiliwa na kamati, kwa sababu ni wachezaji walioingia dirisha dogo. Kwa maana hiyo wakabaki na wachezaji 7 ambao ndio wangeweza kucheza mechi hiyo. Sasa kwa bahati mbaya sana katika wakati mchezo unaendelea, kipa wao aliumia vibaya sana na kuweza kupelekwa hospitali. Kusema kweli sijui kama ametoka hospitali. Kwa hiyo wakabaki 6 na sheria inasema wakiwa ni wachezaji chini ya 7 basi hamwezi kuendelea. Sasa hili ni kosa la upande wao wenyewe ambao hawakufanya usajili sawa sawa, na mwisho wa siku walibaki na wachezaji wachache. Kwa hiyo hii kanuni imetumika hapa na wao wamepoteza mchezo.
Tukio la ligi daraja la kwanza lilikuwa moja tu, lakini ligi daraja la pili kulikuwa na tukio lingine pia. Mechi namba 18A, Mkamba Rangers 1 Villa Squad 0. Klabu ya Mkamba Rangers imepoteza mchezo dhidi ya timu ya Villa Squad baada ya timu hiyo kufanya udanganyifu wa leseni kwa kubandika picha sura za wachezaji wengine katika leseni halali zilizotolewa na TFF. Mchezo huo ulifanyika Disemba 10, 2019 katika uwanja wa Jamhuri mjini Morogoro. Adhabu hiyo ni kwa mujibu wa kanuni ya ligi daraja la pili namba 43 kifungu cha 23 kuhusu udhibiti wa klabu. Hivyo timu ya Villa Squad imepewa pointi 3 na magoli 3 katika mechi hiyo kwa mujibu wa kanuni namba 14 kifungu cha 36 kuhusu taratibu za mchezo. Vile vile viongozi wa timu ya Mkamba Rangers ambao ni katibu Bwana Aziz Mfayeka, team manager Kelvin John na kocha Rashid Tuli wamepelekwa kamati ya maadili ya shirikisho la mpira wa miguu kwa kitendo cha udanganyifu wa leseni za wachezaji. Pia kamishna wa mchezo huo Bwana Lauren Chacha amepelekwa katika kamati ya maadili ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Huu ni udanganyifu unafanyika sana kwenye ligi za madaraja ya chini, na kusema kweli ni udanganyifu ambao unaumiza. Mtu anakwenda kuchukua leseni ya iliyohalalishwa halali na kuweka picha ya mtu mwingine kabisa ambaye hajapata usajili. Hili ndilo walilolifanya hao, na huu udanganyifu umefanywa na viongozi, hawakufanya wachezaji. Kwa hiyo sisi tunawapeleka wa viongozi maadili, wenyewe watasema nani amefanya udanganyifu huo na adhabu stahiki itafanyika. Lakini kamishna huyu huyu baada ya kujua haya pia ameweza kutetea udanganyifu huo. Kwa hiyo hili nalo haliwezi kuvumilika.